Wafanyakazi wa kampuni ya KK Security Zanzibar watoa malalamiko yao juu ya kampuni hiyo kukataa kuwapa haki yao ambayo ni malimbikizo ya nyuma.
Kampuni yetu imekuwa kinyume kabisa, haitaki kusikia maslahi kwa upande wa wafanyakazi, kitu ambacho si haki, na wamejaribu kutuzibia njia mbalimbali. Yani niweze kusema ukisema unatafutwa kwa njia yoyote ile, na mpaka sasa hivi tunazungumza, kuna wenzetu wawili wako ofisini pale, wametolewa maeneo ya kazi na hatujui pale wanalipwa vipi. Kwa hiyo na sababu kubwa iliyoweka pale ni kwamba ni kufuatilia au wanasema kuhamasisha mgomo, yote ya yote wanafukuzia haki yao. Kwa hiyo kikubwa zaidi kampuni yetu inatunyanyasa, haitaki kusikia lolote kuhusu maslahi ya wafanyakazi.
Ili swala linatuathiri kwa asilimia kubwa sana, 100%. Kwa sababu moja, hawa KK kwanza ni kampuni nzuri kwa kusema kweli, na pia imetutoa mbali kimtindo, lakini kwa upande wa pili wa shilingi ni kampuni ambayo inatufanyia yani kitendo yani cha udhalilishaji kabisa, kwa sababu kama rais mwenyewe alishaongea hili, sasa hivi zaidi ya miaka 3 inaenda hii, na wao hawaoni kauli ya rais ina ukubwa gani na wala ina uzito gani. Kwa kutokana na uzito hili wa jambo hili, kwa ina maana KK kwanza rais mwenyewe wamemdharau, kitu cha kwanza. Alafu na cha pili, KK yenyewe kuna mambo binafsi yale ya binadamu huwa hawatutimizii, sababu kuna mambo mengi, aidha ukiwa umefiwa ukitaka uombe likizo, kwanza unazungushwa zungushwa au hakuamini mpaka uongee na ndugu zako ili wajue kama umefiwa au hujafiwa. Na pia mambo mengi tu, sababu hata kwenye malazi, kwenye kulala, kitu yani vitu vingi, na hata kwenye kuumwa, hizi hospitali ambazo walizotupelekea ni hospitali ambazo ni tuseme ni zipo chini kabisa, ambazo hazikidhi zile mahitaji yetu.
Kwa sisi wafanyakazi tunaathirika sana, kwa sababu muda mwingine kama sisi wanawake tunapata shida, kwa sababu muda mwingine tunapitiza tuendi off kwa wakati, hatuendi, yani hatulipwi zile off. Zingine tunafanya kazi tangia siku 12, siku 13, 14, tunaandika pale pembeni tunaambiwa tunaandike nini, yani tutalipwa baadaye, lakini haitokei hiyo. Tunafanya kazi kwa muda mrefu hivyo, afu hivyo overtime hatulipwi. Kama saizi ndio mshahara unazidi kupungua, ni kila siku mshahara unazidi kushuka toka tumejiunga ZAFICO. Mimi labda nilikuwa nahisi hivyo, lakini tunakoelekea tunaambiwa tu ni kawaida.
Katibu mkuu wa ZATUCO anasema kampuni hii ni wakorofi kwani wamekaa na ZAFICO vikao vitano ili kusuluhisha tatizo hili, lakini wameonekana kuwa wakaidi.
Hizo hizo. Kwa hiyo baada ya pale tukakubaliana kwamba waajiri wote wafuate hilo, tulikubaliana na tamko la waziri lilisema wazi lile la tarehe 30 mwezi wa 6 kwamba endapo mwajiri hatoweza kulipa mshahara kwa mwezi mmoja au miwili, ni lazima alipe malimbikizo ya mishahara. Sawa, eh? Ndio tamko lenyewe, na tamko ni sheria, likishatolewa inaitwa legal notice. Siku ya mkutano mkuu wa ZAFICO mimi nilikuwepo, alitaja KK kuwa waajiri wakorofi. Leo kasema kisiki, hii kisiki nitachukua leo, lakini siku ile alisema vipi? Wakorofi, wakanuna. Lakini hatukuja mjini kufurahisha watu, tumekuja kutekeleza utaratibu wetu wa sheria.
Aidha, katibu wa ZAFICO Rihi Haji Ali pamoja na mwenyekiti wake walikuwa na haya ya kusema.
Nilisema mwajiri kisiki, nilikuwa nina maana yangu. Kuanzia 2017 kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu hapa, serikali iliwataka waajiri wote walipe wale ambao small institution tunasema 180,000, na zile taasisi kubwa kama KK ilipe 300,000. Lakini mwajiri wetu KK kuanzia 2017 Julai mpaka Novemba, wakati regulation haijatoka, alikuwa analipa 150,000 kama mshahara basic. KK tunasema ZAFICO inakuja, na leo tumeshapata right kwa katibu mkuu wa ZATU kusema hapa sasa mwendo mdundo, mpaka kieleweke.
Waajiri ambao ni KK Security kuhakikisha wanakamilisha madai yetu tena kwa haraka, na ikiwezekana hata isifike mwezi wa Mei, kwa sababu mwezi wa Mei labda huenda ikawa kuna kitu chingine kipya. Lakini vile vile tunaiomba kama ZAFICO, tunaiomba serikali basi kupitia maafisa kazi basi kuzipitia taasisi na kusikiliza malalamiko ya wafanyakazi ili na ukaguzi wa kina, kwa sababu sio KK Security tu peke yao, tunaamini kuna na taasisi nyingine hazitekelezi lile agizo la serikali.